What's up? It's your girl Juju Dafa kwenye Stories of Town. Mezani kwangu leo bwana, nina gazeti la Zari the Boss Lady, mwanamama ambaye aweza kupata umaarufu mkubwa kwa kuzaa na Simba wa Afrika Diamond Platnumz watoto wawili, wa kwanza ndiye kwa jina la Princess Tiffah na wa pili ndiye kwa jina la Prince Nillan. Mwanamama huyu kwa kipindi fulani hivi alikuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa so happy na maisha yake, watu wakimponda kwa kusema kwamba eti Diamond ndo furaha yake, kimepanda kimeshuka. Lakini juzi kati bwana, kwenye Instagram yake ameweza kuangusha caption na picha ambayo inamuonyesha yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine na jinsi gani ana appreciate mahusiano yake. Aliweza kuandika kurasa, siwezi kusema maneno kwa sababu ni ndefu na yenye mashiko, jalada hisia ambalo kwa namna moja ama nyingine limekonga nyoyo za watu wengi. Nitasoma kama lilivyo, sitapunguza wala kuongeza chochote. I have been there before and it still doesn't make any sense to me. Here I am weak, I need to accept. Wanna know why? I give my all. I build my man. I am not the type that takes. I am the type that looks at what we have and consider how we can double or triple the blessings. With you, I have learned so much. I appreciate life itself because of your humbleness. I always imagined my forever, but didn't have an idea what my forever looked like. 5 kids, other guys, etc. But you still for me the sexiest woman alive. Wow, and I so blessed. I love you so much, Mr. M. It's not the material things you shower me with. I have seen those and even bigger and better. But it's you, your heart, your whole being, and how you make me and my kids feel. It takes a lot of courage from you, Mr. M. 5 kids, 38, whoa, you haven't sent, babe. That said, I end here. I love you, Mr. M. Na ki-emoji cha kubusu. Watu wengi walisema kwamba Zari hatakuwa happy kwa sababu ya Diamond Platnumz kuachana kwake and all that, lakini ameweza kuwa prove wrong sana kwa kuandika haya aliyoandika na kuonyesha jinsi gani ambavyo ana appreciate mahusiano yake mapya, ana appreciate Mr. M ambaye kwa upande mmoja ama mwingine ameweza kusema kwamba ameweza kuzaa, Zari ana watoto watano, lakini mwanakaka huyo bado anamuona Zari mwanamke mwenye mvuto. Ni kaka ambaye pia anapenda, ni mwanamume ambaye anapenda watoto wake, anawajali. Ndio hivyo yani, kwa kifupi ndio hivyo. Lakini kama unavyojua wabongo wengi wataponda, lakini wengine watapongeza. Okay, lakini si huyo tu ambaye ameweza kuacha gumzo kwenye mtandao wa kijamii bwana. Auntie Ezekiel naye amepost picha ikimwonyesha akiwa kitandani na mwanakaka. Okay, na kuandika morning. Kutokana na picha hiyo, wana mazengo nao waliweza kuongea mambo kadha wa kadha. Mimi sijui, je, huyu ni boyfriend wa Auntie Ezekiel, mwana dada ambaye aliweza kuzaa na Mose Iyobo, akazaa naye mtoto wa kike, ambapo juzi kati nao walibwagana inasemekana, ambapo watu wengi sana walikuwa wanafurahia sana kapo hiyo, wengi tumeumia, wengi wamefurahia. So that is how life is. Kufikia hapo kwenye Stories za Town sina cha ziada. Kama una chochote cha kuongezea, basi dondosha comment yako hapo, au unataka chochote ambacho unataka tukijuze, unaweza ukatuandikia. Anyways, let me know, just waste your time. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe cha kengele. Vile vile endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, bila kusahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz. It's your girl Juju Dafa.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki, ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba.
M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.